Uongozi wa jimbo pamoja na uongozi wa kata ya Wazo kwa pamoja na waratibu wote wa kata ya Wazo wameweza kufanya kikao hicho ambacho lengo kubwa ni kuweza kutambua changamoto na jinsi gani changamoto hizo zitatatuliwa. Kuna changamoto mbalimbali ambazo zimeweza kujadiliwa siku ya leo ikiwemo kushangilia kwa mashabiki.
Wewe shangilia mpaka ujisikie kufa, sawa? Shangilia mpaka ujisikie nini? Kufa. Ila usitoe matusi. Usitoe nini? Matusi. Maneno ya kejeli kwenye michezo ni ya kawaida, sawa? Wewe si unaona hata Simba na Yanga, mtu anakuambia mkinifunga hapa na mvua nguo naenda mpaka Kariakoo, si ndio? Mbwembwe, si ndio? Zile ndio zinasababisha watu wanajua kushangilia, yaani watu hamasa inakuwepo wapi? Kiwanjani. Mimi nimeshuhudia fainali moja, ile ilikuwa nusu fainali ya kwenu pale. Watu wanashangilia na kuambia mpaka wewe mwenyewe unashangaa. Unasema hivi kweli leo wanaenda kulala salama leo? Yaani wanashangilia, wanashangilia. Sasa wewe kama ni mchezaji, usisikilize sana watu wa nje, si ndio? Kuna watu wengine kwa kweli wana maneno mabaya. Piga hilo mbwa. Si unaelewa? Si unaelewa? Sasa muda mwingine wewe ukiambiwa hivyo kama ulikuwa unacheza unatoka kabisa kwenye mchezo, si unaelewa? Andika tu mratibu michezo kata ya Wazo. Mpigie simu. Kabla hujatuma chochote kwenye group, kabla hujaongea chochote kwenye group, kama ni changamoto, piga hiyo simu. Ukiona hujasikilizwa, una ruhusa ya kupiga. Ila utaniambia nilipiga, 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 ikashindikana. Muambie na wale ambao hawajaja. Na matangazo tutayatoa kwenye nini? Kwenye group tena. Kama alivyosema mratibu, masuala ya watu kujipostia vitu wanapojisikia, lazima tufuate utaratibu. Tufuate utaratibu ili kila mtu aheshimike kwa nafasi yake. Tunatengeneza michezo, tuna future inakuja. Wale ambao wameshaanza kuwezeshwa ni tawi gani?
Nani Kisauke.
Kisauke kuna mtu hapa? Maana yake mmeshaanza kuona kitu tunachosema michezo na uchumi, si ndio? Hivyo vikundi vitengenezeni, fedha inakuja. Tumeanza michezo, tunakuja michezo na uchumi. Mwaka huu ndio kauli mbiu yetu. Kila watu watapewa fedha kwenye timu yao. Kama bajeti yenu milioni 6 mtapewa. Kama ni milioni 10 mtapewa. Kwa sababu hatuwezi kusaidia watu ambao wamekaa shagarabanga, si ndio? Hakuna mtu ambaye utamfuata nyumbani kwake kila mmoja ukamsaidia.
Pia kuhusu ratiba za mchezo wa REDE katika kata ya Wazo, mkurugenzi wa jimbo la Kawe ameweza kusema kuwa ratiba zitapangwa kuanza mwanzo wa mzunguko mpaka mwisho wa mzunguko ili kuondoa changamoto ambazo zipo kwa sasa. Endelea kuangalia Miwago TZ, pia usisahau kusubscribe, kulike na kucomment ili uwe mtu wa kwanza kujionea matukio mbalimbali ndani ya kata ya Wazo na sehemu zingine. Asante.
Miwago TZ. Habarika, elimika, burudika kupitia YouTube.